Akikutana na Samuel anamwambia, unajua mimi namjua sana yule rafiki yangu. Amen. Namjua sana yule rafiki yangu. Alikuwa na jamaa mwingine akaachwa, jamaa mwingine akaachwa, jamaa mwingine akaachwa, hata mwingine alikuwa amemchumbia juzi na akafa. Amen. Huyo akipiga simu, sasa ile akipiga simu mambo yameanza kubadilika. Na walikuwa wamepangana waoane. Na kija akifika anakuwekea mboga na kuwekea nani, alafu anakuuliza, sasa mbona kila mkiongea kuna pangaje? Anaulizia kama ile misumari aliyokuongelea kule imeshika. Kumbe imekuwa na kutu. Ina rust.
Tamu sana.
Inaitwa mwanadamu. Rafiki wa chanda na pete. Hata Yesu aliulizwa, je, rafiki mwema ni yupi? Hakuna, akasema ya kwamba hakuna mwema isipokuwa Mungu peke yake. Amen. Na hii ni kweli. Hakuna mwema isipokuwa Mungu. Yule dada wa watu. Sasa huyu naye aliambiwa usiseme. Huyu mwingine aliambiwa usiseme, mimi nimekuibia, na kama uamini kaa naye utakuja kujua. Unaona vile wewe unaikwa kidonda cha kiraka. Kaa naye utakuja, utakufa siku zisizo. Haya, wakati alipokuwa anakupenda mara ya kwanza kabla hajasikia mbele. Sasa ameanza kusikia mbele. Ukumbuke mapenzi yameanza kuingia hitilafu. Asante. Barikiwe sana.
Imemugusa. Ukiona mtu ameinuka na ni mwanaume, imemugusa sana.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Hilo neno nimepitia mengi sana. Na sasa hii watu wengi wanashangaa niko na ndoa yangu. Makubwa, wacha wewe unasema hapa hapa wewe unaona tu ndaa, lakini mimi nishapitia maisha magumu na wife wangu. Ndoa yangu nishapitia misukosuko. Na kama si hivyo, sasa ingelikuwa siko na yeye, na singelikuwa sahihi, nishabwagwa chini, huyo ashaondoka, lakini Mungu ni mkubwa. Kwa hii kanisa naja kila siku, lakini watu hawajanijua. Lakini hiyo roho leo Mungu amesema ngoja ineneke, ijulikane na undani wake na uchungu wake, lakini Mungu ametendea makubwa. Kuhusu ndoa yangu na kuhusu familia, lakini pale mahali nilipotoka ndugu yangu, kabila utakaa kaa na imani ya Yesu peke yake. Hayo nishapitia mpaka manyumbani kwetu, mpaka sasa hivi unanipata niko juu juu, lakini nishapitia makubwa na yule bibi yangu. Hata yeye mwenyewe akisimama hilo leo nimeshawaambia, unasikia hiyo historia imepitia, niko nyumbani na yeye na nilipelekwa ndani mara nyingi kwa vile yule tuachane, na nikamwambia kama ni mapenzi ya Mungu uliponipa hakuna kunaweza kutenganishwa na wewe. Mimi nakuta Mungu peke yake. Lakini nashukuru Mungu sana. Maisha ya miaka 10 sasa hii niko na ndoa yangu. Mungu anastahili sana. Mkono hiyo neno hata mtu mwingine hawezi. Ndio anajua. Maana yeye hata anakuja hapa anaongeleshwa na watu wangu, lakini Mungu ndiye alipata hii kitu leo ingolewe. Na hata kuna mwenzangu aishike mkono aweze kujua kuna kitu Mungu ashakuandalia pia wewe. Ataongea mengi lakini hawezi kupokonya kwa ndoa yako. Lakini nashukuru Mungu sana na kwa hiyo neno liosheniingia, hata mtoto wangu pia ashapitia makubwa kama mimi, lakini Mungu pia naye ashamkomboa kama mimi. Na nashukuru Mungu atufanye kama ile nguzo iliyofungwa na Yesu Kristo. Imani kwa maisha yangu naona ni asante, na nashukuru Pastor vile neno ulishaongelea sana.
Sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wajua Roho wa Mungu akinena mahali huwa kuna nena na sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa najua hiyo, lakini yeye mwenyewe na kinywa chake ya kwamba yale uliyoyanena tayari yalinipata, tayari yalinipata, lakini Mungu alikuwa nami pamoja, akasimama na mimi. Na saizi hilo neno linatoka, akiwa mke wangu anasikia, upendo utazidi kwa nyumba yako. Amen. Haleluya. Wacha niendelee na neno. Wacha niko na dakika 7 tu nimalize. Amen. Wacha niendelee na neno. Na Mungu akubariki sana. Mungu akuonekanie sana. Usikate tamaa mwanangu. Wacha wanadamu waseme. Amen. Mungu alikuleta akajua wewe utaishi vile ulivyo. Na kila mipango yote iliyopangiwa na Mungu lazima itimie. Alijua utafika hapa. Na wewe mwenyewe hukuwahi kama utafika. Hata waliokusema, waliokupiga vita hawakujua utafika hapa. Angalia sasa, ndio nikwambie wewe adui yako hana chochote anachojua. Adui yako hana chochote anachojua.
Hata ukimuuliza kesho yangu itakuwa vipi, anaanza kuanyaanya, hajui. Lakini huyu Mungu anajua kesho yako.
Kwa hivyo mwanangu, usipate shida na mambo ya wanadamu. Aibisha adui yako bwana. Wacha kumpatia nafasi. Hatuambiwe Hembe yuko hivi, Pastor Ben yuko hivi. Mungu mwenyewe ndo anamjua, sio mimi.
Amen. Maana kila mwanadamu ana roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwanadamu ameandaliwa kitu chake. Si hata Mungu anasema kile kipimo unachopima ndicho utakacho.
Sasa
Inanihusu na nini mimi? Na hata Waswahili wanasema pilipili usioila inakuachia nini? Haleluya.
Sasa aliyekula pilipili ni nguta. Sasa nitawashaje nini? Kwa kuna vitu vingine vya maajabu. Amen. Unajua hata wakati unaumwa kuna mwenzako atakwambia pole, lakini hasikii kile unachosikia ndani yako. Sasa kuna mwingine anataka kuja kukuambukiza yale maumivu yake aliyoyasikia kwa sababu ya maneno yake. Bali wewe pale mahali haipo, yuko hapo na mimi niwe hapo. Hapana, hatuwezi kufanana. Unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Unaona, tulitofautishwa mpaka sauti. Mungu alitofautisha hata sauti. Hata ukisema pale sauti ya mtu fulani imefanana na mtu fulani, ukichunguza sana haijafanana. So hivyo hivyo kila mwanadamu alitofautishiwa na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe hatuwezi kufanana mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwingine yuko vile, mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi, mwingine ana tabia hii, mwingine ana
Sasa wewe usiige tabia ya mtu mwingine,
iga ile tabia yako iliyobarikiwa na Mungu.
Ukishikana mtu kama nikuunganishi, mwambie mimi nimekuunganisha sijabarikiwa na wewe. Amen. Yaani unajitoa mahali ambapo hapakuwa kwako. Shika ile barabara yako. Wacha tusikie hiyo maandiko. Soma hapo unamaliza kwa haraka.
Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, na kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na kwa nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu alinipangia mateso katika huduma yangu, basi hata siwezi kujiepusha hata nitakapofika Yerusalemu, bado vile vile lazima nitimize, maana yaliandikwa. Shida iko wapi? Mbona mwenzako ajipatie shida? Kuna mwingine unaweza ambiwa, wewe unaomba hiyo kanisa, umeona mafanikio gani? Kwa sababu yeye ni mpumbavu. Amen. Sababu ni ujinga. Na pengine huyo mtu aliyekwambia hivyo ndo alikuja akasimama akakwambia, nimebarikiwa, nimeona miujiza, nimeona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana imekuwaje tena? Kama sio mambo yake, mkono wa Mungu ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wana wa Israeli walipiganiwa kwa mkono wa Mungu wa kuume mpaka wakatolewa Misri, na Musa akawaongoza wakapitisha katika jangwa, na katika hiyo jangwa kulikuwa na dhiki na mateso, wakawa wanasikia njaa, wakapewa chakula, wakawa wanasikia kiu, mwamba ukatoka maji. Ninakwambia mwanangu, katika safari yako ni wewe ung'ang'ane, usisikize vinywa vya wanadamu. Hata katika safari yako utapata majaribu, lakini angalia unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana wana wa Israeli walijua mahali wanaelekea. Wana wa Israeli walijua. Kama wewe unajua safari yako ni nini, kama unajua uko hapa kwa sababu gani, basi hata usikie nini, hata kutokezee madumadu, hata kutokezee madhehebu, hata kutokezee Wafilisti, utapigana na Wafilisti na hawatakuweza. Utapita, utapita, utapita. Maana wana wa Israeli walipatana na changamoto nyingi sana njiani. Walitoka kwa furaha, waliokoka kwa furaha, wakasema nimeona mkono wa Mungu ukitutoa kwa Farao. Hawakuwaijua pale njiani watapatana na mambo mengi, hawakuwaijua pale njiani watapatana na vikwazo, lakini wale Musa aliwaambia kuwa na imani, Mungu aliyeniongoza pale nikawapitisha katika bahari, lazima nchi ya baba yenu mliyoahidiwa lazima mutafika. Ninakwambia mwanangu, kilichopangwa na Mungu katika maisha yako ni lazima kitimie. Kilichopangwa na Mungu katika maisha yako ni lazima kitimie. Kama tulivyoshinda Farao, tutashinda Wafilisti. Kama tulivyoshinda Farao, tutashinda hiyo njia, tutatoboa, lazima utafika. Atikwambia oh, si unaona unakutana na majaribu, mwambie hata Wanaisraeli pia walipitia huko,
Amen.
hawakumwacha Mungu. Naongea na Mkristo ambaye ameokoka, naongea na Mkristo ambaye akiona jambo anasema Yesu yuko pamoja na mimi. Naongea na Mkristo ambaye anapenda imani sana. Naongea na Mkristo hata akikosa chakula anamwambia Yesu ndio chakula changu. Ninaongea na mtu ambaye hatafuti miujiza, anatafuta Yesu. Ninaongea na mtu ambaye anataka kumwona Mungu katika maisha yake. Ninaongea na mtu anataka kumwona akitumikia Bwana. Ninaongea na mtu anataka apandishwe mavazi. Ninaongea na mtu huduma yake ikamilika. Usione mapigo akaanguka. Mungu yuko pamoja na wewe, atakuongoza katika maisha yako. Ninaongea na mtu ambaye anamwita Mungu katika njia zake, anamwita Mungu. Ninaongea na mtu ambaye anataka muone Mungu katika maisha yako. Mungu akaweze kukuonekania. Mungu hapo utakapoonekaniwa, Bwana akutie nguvu katika njia zako, akutie nguvu katika mapito yote. Yesu akushika mkono, Yesu akushika mkono, akuongoze, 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 akuongoze.
Ninaongea na mtu ambaye yuamwita Mungu kweli kweli, maisha yake anataka kumwona Mungu tu. Jana Biblia ilisema ya kwamba Tusio watu wa kuyumbishwa yumbishwa. Tusio watu wa kuyumbishwa yumbishwa. No, usiwe mtu wa kuyumbishwa yumbishwa. Wewe ni mahesabu ya Mungu. Wewe ni mahesabu ya Mungu. Wewe ni mahesabu ya Mungu. Kufika hapo ulipo leo, jua wewe ni mahesabu ya Mungu. Usione kitu ukasema ni kama Mungu anioni. No. Mungu anakuona. Wana wa Israeli walionekana hivyo. Watu wa Mungu walionekana hivyo. Ukisikiza maandiko vizuri anakwambia sikujiepusha na neno lolote. Niliendelea kukaza mwendo ili niifikie ile ahadi, ili nifikie pale mahali nilipopangiwa. Sasa watu wengine hawajui kile ulipopangiwa na Mungu. Ndio maana wanakupiga vita ili kilichopangiwa na Mungu kiondolewe.
Lakini mahali hapa ninakwambia, ulivyoletwa na Mungu, lazima yako yatimie. Lazima yako yatimie katika jina la Yesu. Lazima yako yatimie. Kila mapito yote, baraka na baraka, baraka zako lazima zikatimia. Mapigo ya maisha yako yataondoka, mapigo ya maisha yako yataondolewa. Yesu akutie nguvu, akushike mkono katika safari yako, katika safari yako, katika jina la Yesu
Kristo. Haijalishi ni mambo unapitia, haijalishi ni jambo gani unaongelewa, haijalishi ni mambo gani unaongelewa, kule kuongelewa kwako ndio unapotea nguvu. Oh Yesu wangu, naongea na mtu mahali hapa, naongea na mtu mahali hapa ambaye mawazo yake ni mengi, ambaye anaona ya kwamba hakuna mahali anaelekea. Nakwambia kuna mahali unaelekea. Ilifika wana wa Israeli wakasema, hatuna maji ya kunywa, hatuna maji ya kunywa, hatuna maji ya kunywa.
Lakini Musa akawaambia, kuweni na imani. Musa akamwambia, kuweni na imani, ule mwamba ukatoka maji. Na mimi ninasema hilo jambo lako gumu litakuwa jepesi, hilo mambo yako magumu yatatoka maji, yatatoka maji. Huo mwamba unaouona katika maisha yako unatobolewa, unatobolewa. Lazima utoke maji. Mungu anakushika mkono katika safari yako, lazima kilichokipangiwa na Mungu wako lazima kitimie, lazima kitimie. Ukashikwa mkono, ukavukishwa katika jina la Yesu
Kristo. Usikate tamaa kwa mambo unayoyaona leo. Oh Mungu wangu, kesho yako Mungu ndo anaiona.
Kweli kama kuna mambo unapitia, kweli kama kuna mambo ambayo unaona magumu kwako, lakini huyo Bwana ni mrahisisi wa yambo, huyo Bwana ni mrahisisi wa yote. Na ndio maana ninasema kama wana wa Israeli Baba waliokuwa jangwani, walikuwa wana chakula, walikuwa wana kufanya, lakini walimwita Mungu naye Mungu akawapatia. Na mimi ninasema mahali popote palipofanyika jambo, ninapatengeneza, pakatengenezwa, pakatengenezwa. Kila hali ngumu ikatoke kwako, kila hali ngumu ikatolewa. Yesu aingilie kati maisha yako, familia yako, watoto wako, huduma yako, kazi yako, mume wako, katika jina la Yesu
Kristo. Kwa sababu mtu yeyote akuondoa, kwa sababu mtu yeyote akuondoa kibali chako, mtu akuondoa kibali chako
aondoke yeye kwanza. Mtu anayenyang'anya vibali vyako, Yesu Baba, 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 Yesu Baba, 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 ninawaombea watoto wako Baba, ya bahari kufanya njia kwa bahari Baba, ninatengeneza njia katika maisha yake, ninatengeneza njia, ninaitengeneza Baba, tengeneza Baba, tengeneza. Uliwashika mkono wana wa Israeli, uliwabariki wana wa Israeli. Angalia watoto wako wanaitisha baraka, wanaitisha mafanikio Baba, washike mkono na kuwapitisha mahali ambapo wanaona hawezi pita. Baba, una uwezo wa kuwapitisha katika jina la Yesu
Kristo. Bwana akuonekanie maisha yako, kile ulichoshuhudia kikatendeke kikubwa zaidi ya kile.
Kile ulichokinena kikatendeke kikubwa. Mungu akupatie mwanga katika maisha yako. Mungu akatengeneza njia katika maisha yako, na kitu chochote kilichozuia maisha yako Baba akaweze kukiondoa. Aliondoa yale maji ili watu wapate njia, nami ninaondoa majaribu ili upate Njia, ninaondoa mawe yao yaliyopata njia, ninaondoa uchawi yaliyopata njia. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kila hali ngumu Bwana mkono wetu umeliisha tarawamusha chochote kilichowekwa kinyume na maisha yako. Wana wa Israeli waliishi maisha yasiyokuwa yao. Wana wa Israeli waliishi maisha yasiyokuwa yao, lakini watoto wao na miili yao yakatoke, maroho yote yatoke, yatoke. Holy Spirit, Baba, tengeneza njia, tengeneza njia Baba, tengeneza njia Mungu wangu, tengeneza njia Baba. Tunaona tunakufa, tunaona tunakufa, lakini Mungu wangu ukasema una nini? Nyosha hiyo fimbo, wacha hiyo fimbo ikanyoke Baba katika maisha yake, ikanyoke Baba katika majaribu, ikanyoke Baba, itandike majaribu, itandike majaribu, ili mtoto wako akapita Baba kwa hiyo majaribu, akapita Masia kwa hiyo misukosuko, akapita Baba ikayanimo ikianaya isetarabasia. Yesu lilia, Yesu lilia, Baba, Baba, Baba.
Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Oh Jesus. Likatarabosa. Baba, kila hali ngumu yoyote ambaye anaendewa mbio kimaisha, ambaye imekuwa hali ngumu kwake, ambaye imekuwa hali ngumu kwake, Baba, hiyo roho Baba, hayo mawe Baba yaliyozunguka maisha yake, hayo mawe Baba yangu yaliyojikita kwa maisha yake, ninakamata yote yakatolewe Baba. Tengeneza hiyo njia, tengeneza hiyo njia iliyoweka ukuta ya kuzuia baraka, ya kuzuia amani. Bwana wangu Yesu, Bwana wangu Masia, ulitoboa macho, ulitoboa mama, nami ninatoboa kila miamba yote, mambo ya majina, mambo ya uchawi, mambo ya majaribu, ninaitoboa, toboa yote, toboa yote, toboa yote, kila roho, yes. Kwa jina la Yesu tu, kwa jina la Yesu tu, likatendeke jambo jambo, ukatendewe jambo jipya, ukatendewe jambo jipya, ukatendewe jambo jipya. Jesus. Jesus. Baba, umenena vyema, umenena vyema sana, umenena vyema sana. Katika maisha yao, kama vile wana wa Israeli walikuwa wanakwazwa kwa miungu ya Farao, walikuwa wanakwazwa kwa miungu ya Farao. Nami ninaomba hiyo miungu yote iliyowainukia watoto wako, ninaisambaratisha, ninaisambaratisha. Tengeneza njia kwa maisha yake, tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia pasipo na njia, katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza maiki. Ujumbe wa Bwana ni kutoka mahali ulipo na kwenda katika kona nyingine. Unapitia changamoto, Mungu anakutoa kwa hizo changamoto. Lazima kilichopangiwa na Mungu kitimie. Kwa jina la Yesu. Wewe ndio uliyekomboa maisha ya watu Bwana. Wewe ndio unaowafariji watu waliovunjika moyo. Ndio maana ninaomba Baba yangu Masia, ya kwamba watoto wako wote ninawaweka mbele zako kwa kila roho zote Baba yangu zilizoenda kinyume na maisha yao, zilizoenda kinyume na maisha yao, zilizokuwa vizuizi katika maisha yao. Ninaomba Baba yangu, mahali palipo na ugumu, mahali palipo na ugumu, Baba unatengeneza kuwa mwamba Baba, kuwa mwamba Masia, waliofanya ugumu maisha yake Baba, ninatoboa, ninatoboa hiyo, ninatoboa Baba, mahali ambapo Baba hawawezi tarajia. Bwana Yesu, Kwa kila majaribu yote uliyo nayo, kwa kila changamoto ulizo nazo katika maisha yako, katika boma lako, Baba ninaomba, Baba ninaomba, kila roho zote zilizowekewa kinyume chao zitoke, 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 maroho zote Bwana, tengeneza njia pasipo na njia, tengeneza njia pasipo na njia, katika jina pasipo na njia. Tengeneza njia pasipo na njia Baba. Maisha yake Baba unayajua wewe, moyo wako unaujua wewe, tabu zote anazopita unajua wewe, na kila maroho zote Baba yasiyo katika mwili wake, maroho za uchawi zikatoke Baba, na kila maroho iliyokuwa Baba, maroho Israeli wanaomusia hayo maroho yote yakatoke, kila roho za mapepo zivunjike kwa jina la Yesu. Baba ng'oa kila roho isiyokuwa yako itoke, madhabahu yasiyokuwa yake yatoke, ambapo sio pao, bali walipelekwa na mazimu, walipelekwa na maroho, yakatoke kwa mwili wake, yakatoke kwa mwili wake, yakatoke. Wana wa Israeli walikombolewa, walikombolewa. Wewe nawe ukombolewe. Kila maisha isiyokuwa yako yatoweke tu. Unapitia changamoto, kumbe kuna mkono wa mtu. Kila roho ikapigwa upofu na Mungu. Kila madhabahu zikatoke kwa mwili wako. Na kila madhabahu za maroho za mauti Baba zikakamatwe matawi, yakakamatwe mapepo, yakakamatwe majini, yakakamatwe yote katika jina la Yesu. Baba ninang'oa mapepo, ninang'oa yote, kila nguvu za giza zikang'olewe, kila maroho Baba yakang'olewe, kuanzia kichwa, kwa shingo yake, kwa tumbo yake, kwa miguu yake, kwa miguu yake, maroho Baba za nyoka, za manyoka, toa. Wana wa Israeli walipitia hali ngumu sana. Wana walikuwa wanaishi maisha kwa mikononi mwa mtu. Oh Jesus. Madhabahu za uchawi, madhabahu za uchawi Baba inachoma kwa jina la Yesu.
Madhabahu yasiyokuwa yako yatolewe. Kila magonjwa yasiyokuwa yako yatoke. Kila vifungo visivyokuwa vyako vikatoke. Toka kwa mikono yao, toka kwa madhabahu zao, toka kwa mikono yao, toka kwa madhabahu zao, toka kwa mikono yao, toka kwa madhabahu yao, toka, toka, ninatoa Baba, kila nguvu za giza, ninatoa masia, kila maroho zote zinazoenda kinyume na watoto wako, ninazitoa, zikatoka, zikatoka kwa mwili wake, maroho zote za kutuma, za kujituma, zinazokula maisha yake, zinazokula ndoto zake, zinaachilia moto, ninaachilia moto, ninachoma choma maroho zote, ninaachilia moto, ninaachilia moto, hayo maroho ya majina, kwa miili yao inayonyonya damu yake, inayonyonya mwili wake, roho ya mateso, roho ya mateso, ikamate, ikamate, kamata Baba, maroho ya mateso, maroho ya vifungo, yote Baba, uchawi, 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 uchomeka, choma yote, choma yote, choma yote, choma yote, kwa jina la Yesu. Kila roho Baba, kila roho masia, ya kuona watu wakupana, maroho Baba, kutupa familia, kichomeka, kichomeka, hapana, roho ya vifungo inayofunga maisha yake, inayofunga mipango yake, hivyo vifungo vichomeke, vichomeke, vichomeke. Choma Yesu, kila vifungo, kila maagano, kila uchawi uliotumwa kwa maisha yake, Baba yangu, hiyo roho aliyowekewa na kwamba asikae na mwanamke, inaikemea, ikatoke kwa maisha yake, ikatoke kwa anga yake, toa yote, toa yote, toa yote, toa.
Roho ya kuwindwa mpaka watoto wake na watu ambao wanamwendea kwa mganga. Kuna watu wanaoendea kwa miganga, wanataka kufunga hiyo familia, wanataka kuharibu hiyo familia. Na ndio maana ninasema Baba, nimeona hiyo, Baba, nimeona hiyo, ninakamata Yesu, hiyo roho ya uchawi inayotuma kwake, ninakamata Baba, hiyo roho ya uchawi inataka kumharibia maisha yake, inataka kumharibia watoto wake. Baba, wamesema hata ni juzi juzi, walisema, ninakamata hiyo roho Baba, ninaikamata, ninaikamata, inaachilia moto, inaachilia moto, hiyo roho Baba ya kung'ang'ana, ya kung'ang'ana, ya kung'ang'ana kimaisha, ya kung'ang'ana kwa kazi yake. Baba, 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 choma majina, choma uchawi, choma yote, kila madhabahu yake, familia yake na kazi yake, Baba yangu, hata mtoto wake aliyekula ng'ambo. Bwana Yesu, kemea Baba, kemea Masia, Bwana, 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 Bwana.
Ulinde maisha yake. Orika bababushi. Linda maisha yake Baba. Linda maisha yake. Vita ni vingi kwake. Bila yeye mwenyewe kujua. Lakini anapigwa vita. Anapigwa vita sana. Anapigwa vita sana. Lakini vita ni vyako. Lakini vita ni vyako. Lakini vita ni vyako. Hizo vita anavyopigwa. Hizo vita anavyopigwa. Inamalizana na maadui. Inachoma choma roho. Inakatakata. Hizo maroho zote. Inakatakata. Kata hiyo maroho. Kata hiyo maroho. Kata hiyo maroho. Kata hiyo maroho. Maroho za vita. Kata hiyo maroho. Maroho ya vita. Kata hiyo maroho. Maroho ya vita. Kata Baba. Kata Yesu. Maroho za vita. Kata Masia. Kata yote. Kata Masia. Kata Baba. Maroho za vita. Zote.
Kila roho ya vita, kila roho ya majaribu, kila roho ya vita, kila roho ya majaribu,
Kila roho ya kuhangaika, kila roho ya kuhangaika, hangaika moyoni, kila maroho zote zinazohangaisha maisha yake Baba, ni mkono wa moto uliosababisha maisha yake inamosai, inamosai, inaachilia Baba, vita ya nimo, inaachilia moto, moto, inaachilia moto, moto, wa kuchoma matawi yote, magonjwa yote, kwa nyumba yake, kwa watoto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila maroho zinazotuma kinyume Baba na familia yake, Choma, inachoma, inachomeka matawi yote ya majina, majina, jina bahari, jina bahari, jina bahari, ikatoka iko chini Baba, na kunyonya mwili wake, inayofunga huduma yake, inayofunga ndoa yake. Baba, ninajua kuna mipango kwamba na ndoa yake kuna vurugu, lakini ninakamata, ninakamata uchawi wao, ninakamata matawi yao, ninakamata yote Baba, ninayachoma, choma yote kwa mwili wake, kwa anga yake Bwana, choma Baba, choma, choma kuanzia kichwa, kwa shingo, kwa kifua, kwa tumbo, kwa miguu, kila sehemu ya mwili wake, achilia uponyaji kwa mwili wake kwa jina la Yesu. Kila roho inayombea, kila roho inayofunga mambo yake Baba, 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 inachoma nguvu za giza, nguvu za uchawi zote Baba, maagano ya kutuma na kujituma, inachoma, inachoma mapepo, majina, vifungo, magonjwa ya ndoa, ya familia, ya wazazi. Kila roho na kila madhabahu, kila roho na kila madhabahu yanayofunga maisha yake, yanayotatiza mipango yake, kuna roho Baba ambayo ni ya giza imesimama kinyume chake bila mwenye kujua, na ndio maana ninaona hiyo roho Baba ninaikamata, ninaikamata hiyo roho Baba, hiyo roho ya giza ninaikamata, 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 ninaikata, kata, kata, kata yote, achilie Baba, kata, kata hiyo vifungo vikakatika, roho ya vifungo maisha yake, kila roho inayotuma Baba kinyume Baba na maisha yake yote, Yesu ikatika, kata, kata. Onekanie Baba, kwa hiyo familia imejaa vifungo, kwa hiyo familia imejaa yote, yote katika jina la Yesu. Kamfungue Yesu, fungue Baba, fungue Yesu, kila vifungo vyote alivyofungiwa maisha yake yamekuwa Baba ili kababo. Ndio maana ninasema kila vifungo vyote alivyowekewa akafunguliwa, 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 akafunguliwa. Fungua maisha yake, fungua mwili wake, fungua nyota yake, fungua Baba kila nguvu zote ambazo ni za giza, ninakemea, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea yote, kemea. Pata kwa shida bila kujua, bila kushuhudia, kwa sababu ya vifungo, kwa sababu ya maagano waliowekewa. Usikae katika maagano yako. Usikae katika hali ya vikosi vyako. Ni vibaya sana kuishi maisha. Mungu wako yupo wa kukuokoa na kukutenganisha na hizo shida, na kwamba Mungu anakutoa mahali na kukupeleka mahali pengine.
Mbele zako na chochote Baba yangu kilichowekwa kinyume chao, Baba, ya hicho kitu ninakikemea kikatoke, ninakikemea kikatoke. Kila nguvu zilizoishi Baba, kinatuzuia maisha yao, kinatuzuia maisha yao Baba, ninakikemea kikatoke Baba, katika miili yao, kikatoke Masia katika maisha yao Baba, Baba, kila maroho zote ambazo watoto wako hawazitaki lakini zinawaingilia kwa sababu Baba yangu, kuna watu ambao wanatuma maroho, kuna watu ambao wanatuma maroho, lakini naomba kila roho Baba yenye kutuma na kujituma ninaikemea ikiregesha mahali Baba ilikotoka. Baba, Baba, kila roho Baba inayotuma na kujituma ninaikamata. Kamata Yesu, kamata Baba, majina yote, kamata Baba, mapepo, nguvu za giza zikakamatwe, maroho zote za vifungo zikamatwe, zitoke kwa miili yao,